Sawa, ila ninalo ombi moja kwako.
Ni ombi gani tena hilo kakaangu?
Kama hutojali, unaweza nisaidia namba zako za simu?
Alafu kuna kitu nimekumbuka. Hivi uliniambia ule mkaka wa bichi ulikutana naye anaitwa nani? Anaitwa Kibona. Kwani vipi? Leo kuna mkaka amenipa lifti. Ameniambia anaitwa Kibona. Amechukua namba zangu za simu. Amekwambia anaitwa Kibona? Kwani yukoje? Ni mrefu, mweusi, halafu amenyoa kiduku.
Ngoja kwanza nimcheki huyu mtoto mmoja.
Nahisi sasa ndo yeye ananipigia sasa hivi.
Halo, mimi ni Kibona, yule kaka niliyekupa lifti leo. Maimuna.
Niambie Kiboni.
Sio Kiboni bwana, ni Kibona. Na kusema kweli, Maimuna wewe ni mwanamke mzuri sana. Mimi nimetokewa kuvutiwa na wewe. Nimetokea kukupenda Maimuna.
We kaka, leo ndo mara yako ya kwanza kuniona mimi. Halafu leo leo unaniambia unanipenda. Kivipi hivyo?
Mimi nimetaka tu ujue lengo langu kwako. Na kuhusu kujuana sana, kama itawezekana kesho uje basi mini restaurant mida ya saa 12 kama hutojali.
Sawa, lakini unitumie na hela ya nauli. Kutoka hapa nilipo mpaka huko ni mbali sana.
Hilo halitakuwa na shida Maimuna, kama wewe umekubali, kwa nini mimi nisikubali kutuma hicho kiasi kidogo? Nikutakie usiku mwema Maimuna.
Mi ndo huyo huyo. Yaani huyu kaka, yaani huyu tunakula tu hela zake. Kwani hujijui wewe ni nani? Maana naona umeanza kumwoneaonea huruma. Najua unajijua wewe ni nani.
Hello Mariam mpenzi wangu. Yaani leo nimepata bonge ya furaha. Umenipa sana bonge la kampani. Yaani sitaweza kusahau.
Mi pia Kibona, yaani nimefurahi sana. Natamani hata na kesho tukutane tena.
Kuhusu kukutana kesho, haitakuwa na shida. Kuna mambo ya kazi hapa nafuatilia, nitakwambia muda uje.
Kibona, nataka nije nimependeza sana. Naomba basi unitumie na hela ya kusuka na ya nauli.
Usijali mpenzi wangu, nitakutumia kiasi cha shilingi 100,000, wala usiwe na hofu.
Asante sana Kibona, nitafurahi sana. Nakutakia usiku mwema. Hapa sasa shoga yangu, tumeokota shamba. Ni sisi tu tuanze kulima. Alafu ukumbuke na jioni anakuja Jumatatu.